So tunangoja Pinches, right?
Usema kwani ako wapi?
Huyu jamaa yo. Pinches ako wapi, man?
Fomu yake ni gani? Sasa ni ngapi? Sasa ni
Eh, manze, manze, manze.
Unajua
ametuweka.
Eh, Afrika.
pinches ka ulewa.
Oya!
Ah, Pinches.
Dada ni gani?
Ndio huyo. Speak of the devil.
Nakwaje buda?
Oya!
Yeah.
Jordan.
Nimefika. Yeah.
Speak of the devil.
Tuko the devil.
Nimefika.
Umefika.
Umefika bwana.
Nimefika.
Tumekungojea.
Umefika haraka mzee.
Manze unajua nimekuja na nduthi. Na nimekuja na nduthi kali. Nduthi siku hizi napimbiwa, nimekuja na nduthi ya green.
Mbaya sana.
Mpaka huo mzee ni wa green, mpaka helmet ni ya green, kila kitu.
Manyasi.
Huo mzee ni wa green, kila kitu green.
I think nishaingia mahali.
Unajua nimepigia Alphonse.
Eh.
Halo, wewe nataka uniteremshe teke teke teke. Ah, leo siko kati.
Eh.
Leo nilifunga mapema, nimeenda reserve. Sasa nikachukua mzee teke teke huo.
Mm.
Atakachungaje?
Ameipimpi hiyo nduthi yake imepimpi, iko na hewa, iko na manyasi.
Mbaya. Iko hadi hewa hapo. Manyasi, manyasi, koti manyasi, kofia manyasi
Manyasi ndio mingi, manyasi.
Una
nini?
Uoni.
hadi unashindwa niko camouflage na camouflage na ako kwa seat.
Anakaa picha futa.
Anakamtia sasa unajua brother ni anasahau hiyo. Hiyo si security, akianguka ata slide aende kabisa. Lakini anafaa hivi tu protective.
Bana.
Yeah, ata slide hiyo manyasi.
Lakini ako teke mbaya, ako
Mbaya sana.
Basi nimekaa kucheki, nikaa kuna culture fulani ya wazee wa nduthi.
teke mbaya.
Yeah.
Mm.
Nikaona na compete kupimp.
Kupimp.
Wanataka ikiwengana.
Kweli kweli.
Sound inawekwa.
Lakini Kenya
Bana. Malai.
Light.
tunapenda kupimp vitu.
Eh.
Mbaya sana.
Kenya ukibai kitu unaipimp.
Lakini nduthi.
Hata phones unaona kama za madem kwanza.
Piga glitter glitter hapo.
Zinaekelewa watu vitu huku nyuma sijui tu nini.
Yeah.
Kenya lazima tunapimp vitu.
Lakini nduthi tunapimp vitu Kenya. Lakini nduthi zinapimpiwa vibaya sana.
Man.
Lakini wacha nikuambie.
Nakwambia inaekwa lights. Inaekwa lights, ingine niliona hadi iko na maji.
Iko na maji.
Ukienda hapo iko na dasani hapo.
We.
Unapewa kadasani.
Unachomoa
Eh.
Ah.
customer service.
Customer service.
Customer service.
Na kama vuli, kuna zingine naona mpaka kuna zingine.
Hizo ni gori kwa sababu kukinyesha pale wameenda kwa welding imechomelewa kitu hivi, kuna mavuli hivi. Boy kinyesha tu boss.
Lakini wacha nikwambie kitu moja MANUNGE.
Usiwari.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi sikuwa napanda nduthi.
Kwa nini?
Nduthi nilikuja kuzipenda, kuna siku tulikuwa Kisumu.
Eh.
Nilizipenda na nikazichukia bado.
Mm.
Sasa tulikuwa tumetravel, tumeisha, tulienda Kisumu usiku.
Eh.
So tumefika Kisumu ilikuwa around saa 8 usiku, hatujui huko.
Eh.
Hiyo ni ile time tu hakukuwa na hizi makafi sijui kutravel ni anytime.
Eh. Eh. Hiyo time eh.
So tumefika huko saa 8.
Mm.
Kufika saa 8 ule tumeambiwa kwenye tunafaa tuende kunaitwa Kilo.
Kilo.
Mm.
Kilo.
Kilo sikiaga.
Sasa huyo mzee ametuambia mkifika nyinyi mkuje wapi?
Mm.
Mkuje Kilo.
Kilo.
Sasa tumefika saa 8, hakuna mtu anajua Kilo.
Kilo ni wapi?
Kilo. Saa 8 usiku.
Saa 8 usiku. Lakini kuchekichekirada hivi wase wa nduthi ndio hao.
Ndio hao eh.
Ni aje wase, mko fiti, tuko salama, tuko salama.
Eh. Mm.
Kilo sasa kwenda Kilo niliona ameshika kichwa.
Mm.
Venye tulimuuliza Kilo, niliona wote wameshika kichwa, wameangaliana.
Eh.
Mmoja akauliza Kilo.
Eh.
Saa hii.
Eh.
Saa hii Kilo.
Haiwezi bwana.
Ni mbali sana bwana.
Saa hii Kilo ni mbali, Kilo ni mbali.
Yeah.
Kilo ni mbali sana.
Eh.
Tukamwambia manze, venye tumechelewa, na sisi ni wageni.
Mm. Mm.
Ni how much haraka haraka, tupeleke.
Na lazima mfike hiyo.
Manze, tupeleke, tumechelewa, hata kesho tunafaa turukie job.
Mfike jo ni usiku sasa hii. Eh.
Eh, kilo.
Teke teke, du, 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 du.
Eh, twende.
Wacha tuende. Ilikuwa mbali.
Eh.
Eh.
Ilikuwa mbali.
Mm.
Sasa wacha tuamke asubuhi, ni kwenda tunaenda sasa job.
Eh.
Uko na ile distance tulitoka mpaka Kisumu town.
Kilo.
Eh.
Eh.
Kilo sasa mpaka Kisumu town.
Eh.
Eh.
Hatukumaliza dakika 2.
We.
Kweli?
Kumbe huyu mzee wa nduthi panya alituchukua, alituzungusha kama 30 hours.
Kuchocha shoti. Eh.
Wacha.
Hivi.
Usiku, ni usiku.
Usiku, usiku tu.
Wewe
Ndio sasa pesa yake ifike.
ifike hiyo pesa.
500 ifike. Wewe unasema nini na bezi yangu mwingine ametoka Ocha? Oh, nipeleke tea room, nipeleke tea room.
Eh.
Nini? Aliambiwa tea room. Sio amesimama tea room.
Eh.
Mzee wa nduthi alimwambia, tea room, hujapotea sana. Tea room ni hapa tu. Kalia, kalia hata si mingi ni 100. Jamaa akapiga building orosho 1 2 3. Akarudi akamwambia, si ni hapa.
Jineba.
Alipeleka kwa building.
Kirinyaga Road ni nini?
Hayo mzungusha amempeleka commercial, hayo mzungusha hivi.
Bana kweli bana.
Sasa na kamia kake.
Eh, wallahi.
Wase wa nduthi nao wanakulia. Hiyo ni vako mpya ya kukulia.
Ni wa
Huwa
You are creative.
creative sana.
creative sana, lakini hiyo ni kitu spendi about us.
Manze, ni wakora, ni wakora, ni ukora hiyo.
Hiyo si hiyo ni ukora.
Yeah. Juu tena huo mzee akiwa amekubeba hivyo.
Si ndio? Eh.
Juu hizi nduthi jo. Bado nakuongelesha usiku.
Bana jo eh.
So unajua time ana sasa umebeba. Amekuongelesha manze.
Marimba, ausikii.
Usikii. Huyu jamaa amedunga helmet.
Eh.
Amedunga helmet ako juu ya helmet. Alafu kuna upepo.
Usikize ndio nasema.
Ana insist kukupigia story.
Lakini anataka usikie, asipigie story.
So anaweza kwambia hadi, na ujue brother, utaongezea mafea.
Lazima
Unasema sawa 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 sawa.
wewe sikia sasa.
Wewe manga tu true.
True, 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 true.
True. Umeshikilia true.
Umejishikilia hiyo ni.
Kweli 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 kweli.
Au lazima umemhug hivi ndio usikie?
Lazima usikie story yake.
Ndio usikie uko tu hivi, anakuambia na unajua naweza kuangusha sai sai sai.
Mbaya sana.
Kweli kweli kweli, true
Kweli kweli
Kweli kweli.
true true true.
kweli, true, true, true.
Kila mtu kila kitu nakubaliki.
Unakubali kila kitu.
Unakubali, unajua sasa usikii.
Ndio usikii.
Akuangushe sawa, twende.
Na wako na story, wako na story.
Na kuna story.
So mimi shepe bona dem. Udem alinishow zile masaibu ya upitia. Machali wajifanya tu ni waoga, kumbe wanataka tu kumkaribia.
Mkumbe.
Wanataka tu kumkumbatia hapo.
Kuna kajoto, kuna kajoto fulani.
Hiyo bako.
Nimejua.
Mara akipiga break hivi, unamsongelea.
Unamsogelea.
Kamande alikuwa nani, Alphonse ndiye alikuwa amenishow na hizo form. Hizo ati alikuwa ameniambia ukitaka, unajua hii kazi yetu ya nini?
Kuna baridi sana.
Ya nduthi, ya nduthi.
Nduthi.
Ukitaka nini kamrembo kakushikako. Si upiga break. Wako mjanja, piga break.
Anakuja tu. Anakusongea tu.
Instant break.
Instant break.
Unasikia yako kajoto tu.
Kajota anakushika hapo hapo nyuma.
Kajoto mara moja.
Kwa sababu kazi ya nduthi iko na baridi.
Bana jo.
Kukaa nje si mchezo.
Nao ni kweli.
Lakini wacha nikushow pia wazee wa nduthi. Wazee wa nduthi ndio wameweka watoto wale wengi mimba.
Ukweli ukweli.
Ndio,
Kweli.
Wazee wa nduthi.
ndio.
Sasa unaona vile wasema mtu wa nduthi ndiye ako na right ya kuchukulia mamako mlango na anakurudishia mama na
Yeah. Yeah.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
unamlipa.
Unamlipa.
Bana.
Wewe unajua umempeleka wapi sasa hiyo?
Huyo anatoa resource.
Imagine.
Watoto wa class 8 pale wote wanaambiwa, unaona mimi niko na pikipiki.
Niko na pikipiki, niko na pesa.
Hebu kalia hapo kwanza nikupeleke nini?
Nikupeleke.
Drrrr, kidogo kidogo.
Nipatie kitu.
Vuvuzela,
Vuvuzela.
Sasa hiyo pikipiki nduthi anaona kama Benz.
vuvuzela. Si ndio? Wewe unacheza na nduthi ocha wewe.
Yeah.
Unajua nduthi bwana, nduthi time.
But pia mi na like ukiangalia kwa hii busy ya mine, wewe ulifanyia job poa.
Ma delivery.
Delivery pale, jamaa ameorder
Keuti keuti.
Chiki chiki.
katisho, sauti show, Alphonse uko wapi pale?
Alphonse, Alphonse.
Kuja hapa sasa hivi.
Kuja kuja.
One time.
Kweli.
Yeah.
Mimi wameniokorea sana watu wa nduthi.
I mean una big up.
So mimi na big up manzi. Yo. Yeah, mbaya sana.
Mi na firebone watu wa nduthi.
Jua nini?
Ah, hao si ukwa. Kwanza ni wasi rude. Jaribu kwa sehemu moja. Watakukujua
Anakupigia
Watakuja wote.
20.
wote, wazee wako karudi.
Wanakuja na mbogi.
Wote.
Kwanza nishiona kwa accident mtu wa nduthi yake na makosa yeye uhepa.
Yeah. Yeah. Exactly.
But sasa ukiona mswadinga na uko na makosa.
Yeah.
Ah, kali kwa amekubeba.
Eh.
Nduku. Itapiti tufike hapa. Abaki hapo. Ana support mtu wake wa nduthi.
Bana.
Wako na unity nyingine.
Hapo wako na unity.
Hiyo ni mbaya.
Wako na unity.
Juu unaona kusema nduthi hapo, wako na shield hapa mbele hapa shield. Hapo ni manjora.
Yeah.
Na mapanga na manini. Hawa sasa ukimgonga mtu mmoja, buda hata kama sasa wewe ushapanda nduthi umeenda jamaa amekubeba.
Bana. Yeah.
Mmeenda amepata nduthi mwingine akona accident. Bro, nini imefanyika?
Shuka. Yeah.
Hiyo za mtu nduthi mwingine, nini imekufanyika? Yaani yeye yuko ready kukuacha wewe.
Atakushukisha.
Ache do yako.
Acha abiria.
Lakini asaidie mtu wako nduthi.
Unity.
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 Nakwambia ukiwa na ngori uko Jogoo Road, kuna watu wa nduthi wa West watafika.
Wanafika.
Watatokea.
Wanafika, wanakuja. Wewe unasema nini? Lakini kuna wase pia wenye wanatumia hizi nduthi kuiba. Sasa wanatumia,
Udingo, wanasema watu wa nduthi.
Wanachomea sana nduthi.
wanachomea wase wa nduthi wera zao.
Kweli wanasema wera.
Na msee anategemea pale apate chakula yake ya kila riziki ya kila
Wacha
Ndio manze.
siku.
nikwambie, unajua kama Kisumu.
Yeah.
For instance Kisumu nimetembea Kisumu, nimezuru sana Kisumu. Kisumu nduthi ni mingi.
Ah.
Lakini watu wanapeleka nduthi si ati ni watu hawajasoma.
Watu wamesoma.
Ni watu wamesoma bwana. Mtu akona kwambia kuna bachelor's degree in agriculture and technology.
Yeah, yeah.
Lakini hakuna kazi.
Yeah, man.
Sasa kitu ziko nyingi huko Kisumu, kuna pesa za unaenda unapeana 30K ama 20K.
Yeah.
Unachukua loan ya pikipiki. Sawa? Unachukua kama loan, unapewa pikipiki, unaambiwa hii pikipiki in the next 5 months, 6 months ukuwe umemaliza kulipa pikipiki.
Ulipe.
Sasa pikipiki ni mingi kwa sababu watu wamesoma lakini hakuna makazi.
Yeah, man, imebidi waingie kwa
Hakuna makazi.
Wameingia kabisa, unaona? So
So pikipiki zime create employment, right?
Zime create employment hizi
Mob
mbaya sana,
vitu
sana.
mbaya sana.
sana.
That's why mimi nasema nataka kupiga hapo Obako.
Obako alipiga
Obako ndio alileta hii system manze.
Mbaya sana.
kweli kweli kweli.
Ali create opportunities mob kwa vijana.
Kwa mavijana kweli kweli.
Yeah,
Nduthi.
Mi bado nazifire bond.
ni fiti manze.
Kwa nini?
Wao angekuwa na dunia hao vijana.
Unajua nduthi zimeua mavijana wangapi?
Akuua nayo.
Kuoa ni lazima kwa sababu wacha nikwambie kitu moja. Unajua kuoa ni ujinga kwa sababu wacha nikwambie kitu moja. Unajua kupeka pikipiki wewe ndio body. Sawa? Mtu ampeka pikipiki, amevaa t-shirt, si ndio?
Yeah, bana. Yeah, man.
Amevaa open shoes.
Yeah.
Hata helmet. Sasa ujinga ni nani hapo? Ni ya pikipiki ama ni ujinga yako?
Ni ujinga yako bana.
Vaa helmet.
Vaa helmet.
Kwani helmet ni pesa ngapi?
Wenyewe, yeah.
Vaa helmet. Ndio maana ukiona mtu wa pikipiki amevaa ile nguo yote ile amevaa.
Sasa venye umesema sasa kuvaa mambo ya kuvaa helmet. Kuna kitu moja umenikumbusha.
Kuna siku moja nimeitwa na best yangu amenicall. Ni aje buda, uko wapi? Nimwambia niko kwa keja, mimi hata nimedoze tu. Ah, umedoze nini? Ukuje, kuja sherehe.
Kuja sherehe.
Kuja sherehe, unalala nini?
Mwanaume mzima.
Nimeangalia time, ai saa 5:30. Masaa iko sawa. Niambia lakini manze mimi sina do ya Uber. Niambia wewe usijali. Wewe tumia taxi, mimi ndarudisha hiyo Hiyo do.
Hiyo do.
Hiyo time nilikuwa nimesota, bazenga. Nikaangalia nikaona ai, mwezi iko kona. Mimi ni nani? Ita Alphonse. Kuja. Rrr, Alphonse, kuenda pale sherehe ni pesa ngapi? 300.
300.
Haraka haraka. Uber kuangalia 2500. Mimi unajua niliingia huko ndani. Na helmet. Nimesahau helmet. Niliingia si nimekuja na Uber.
Ulimwambia Uber Walai.
Nimemwambia mimi nimekuja na Uber 25.
25.
Sasa nimetoka nimeshuka nduthi, nimekimbia huko ndani, niko na helmet, nimesahau unajua zile mara haraka haraka.
Uko na helmet.
Niko na helmet na reflector. Nimeenda huko mbio mbio, nisaidie 25 niende nilipe ni release huo mtu wa Uber. Niambia ai, si utoe hata helmet kwanza. Si utoe hata helmet kwa hii Uber kwani umekuja Kwani
Hii Uber yako helmet.
Ai, mimi ningerudi tu na
ni convertible.
Ningerudi tu na Alphonse home.
Lakini last thing nasema watu wa Uber. Kama kuna watu wa nduthi wanakuwa nao ni udaku. Ni watu wadaku sana.
Wanapenda umbea.
Wanapenda umbea. Kama ule asubuhi nilikuja na nduthi ule, alikuwa ananiambia venye rafiki yake. Mambo ya bibi tu. Anasema rafiki yake pia wa pikipiki. Alikosea, unajua bibi ukiwa kwa nyumba na ukosa kuleta pesa vizuri, atakutoka. Ataenda kwa jirani. Sasa mtu wa pikipiki, bibi alimtoka, akaenda kwa jirani. Lakini yeye hakujua. Sasa umekosana na bibi, yeye akahama akaenda place nyingine. Kumbe bibi alikuwa hajaenda mbali. Bibi akarudi kwa ile plot. Alikuwa kaishi na mzee. Akaingia mtu mwingine na huyu mwenye mwingine naye pia ni wa pikipiki.
Akaingia kwambia kwa kitu
But kitu mimi nasema, ukiona nduthi pia, juu pia mimi nataka kubuy nduthi. Discipline. Nduthi pia nataka discipline.
Bana, Yeah,
Unacheki? Akikubeba mshow manze.
Nipe helmet.
Nipe helmet, Reflector.
Nipe reflector.
Na uende na speed ya kiasi.
Speed yangu, jo, si Mbio mbio, acha.
Hiyo mbio mbio, hapana, jo.
Utafika tu.
Na mdogo mdogo. Si ndio?
Kweli.
Yeah.
Wacha tutembee pale mtaani kwa wase wa nduthi wawili watatu, watuambie ni aje, wax yao inaendagaje, wao uibebaje. Pia pale mtaani tuambie ukibebwa na nduthi inakuwa ni aje, unafeel aje? Ni utamu, ni urao, ama ni hasara tupu? Ama pia ni kutoka kulipa Uber, au sio?
Vaa helmet.
Karibu tena kwa Mbogi ya Streets. Niko na Kevo hapa. Kevo, ni aje? Nataka uniambie, mbona wasee wa nduthi wanakuanga wameonewa na tabia fulani yenye si nzuri? Unaona maoni yako ni nini kwa hiyo?
Wasee wa nduthi wanakuanga tu fiti. Ni venye tu wasee wanaichukulianga, yani wasee wa nduthi wanakuanga ma bad boys. Watu huchukulia tu hivyo, lakini wasee wa nduthi wanakuanga tu fiti.
Kwa hiyo, najua mabeshte wangu wengi sana wenye wamekatiwa na wasee wa nduthi. Wase uko na lines though, uko hapo tu kwa pikipiki yako inakupeleka home like unasema tu. Na nini umotivate wasee wa nduthi kupimp nduthi yao hivyo? Like kama vile tumekuwa tukiona matatu na manyanga, yani ndio upimpiwa, naona pia wasee wa nduthi pia wanafanya the same. Nini umotivate hiyo?
Sasa unajua the more nduthi yako ni manyanga, ni kama gari. Unajua gari ikiwa manyanga inabeba, yani inabeba sana. Sasa nduthi ni the same tu. Yani ikipimpiwa ikiwa bie, unaona hadi mroro akitokea tu pale, anasema ile nduthi ni kali bana, anaipanda tu juu yenyewe nduthi ni kali, hadi anataka kuonekana.
Hubambika vile wasee wa nduthi nyinyi mko pamoja. Nimeiona kesi imetokea, lakini nyinyi wasee wa nduthi wote mnakama hapo like hapana, msee wa nduthi ndio ako right. Because sometimes pia wasee wa nduthi huingililiwa venye haifai kukua, si ndio?
Bana. Ndio hiyo sasa.
Unataka kuambia wasee nini huko nje?
Mimi nataka tu kuambia wasee jo, wasee wa nduthi wanakuanga tu bie, hawananga roho chafu, wanakuanga tu bie. Bana, mwachange kuwachukua venye mnawachukuanga. Bana, wasee wa nduthi wanakuanga bie.
Ashasema. So, karibuni tena kwa the next one. Hashtag Mbogi ni ya Streets, hashtag HiiStory Channel, keep it locked.
Bana.